Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakupa wasaa wa kukutana na watu ambao wana changamoto tofauti, watu ambao wame experience vitu tofauti katika maisha yao, na inafika wakati sasa wanaamua kutuambia vile vitu ambavyo walivipitia, na mara nyingi vitu hivi sio vya kawaida, vilikuwa ni vigumu ambavyo vimebaki kwenye kumbukumbu yao na hawawezi kuvisahau mpaka siku inatokea pengine wanafariki kabisa. Kwa hivyo vilikuwa ni vitu vigumu, lakini sasa vitu hivyo walivyovifanya hawataki watu wengine wavifanye, na ndio maana wanatuambia vitu ambavyo walivipitia ikiwa kama somo, kama kuna watu wanataka kuvipitia au wanavipitia basi waviache. Leo niko na mdada hapa ambaye yeye mkasa wake pia ni aliwahi kwenda kutafuta masuala ya pesa, utajiri, katika masuala ya nguvu za giza kule. Kwa kule kuna vitu vingi sana ambavyo vilimtokea na alivifanya pia. Kwa hiyo ana story yake hapa, atatuelezea kwa umakini kabisa mwanzo mpaka mwisho namna alivyopitia vile vitu. Kwa niko naye hapa na atatuelezea kila kitu. Dada, habari yako?
Safi, kwema.
Kwema. Sasa tuanzie mwanzo kwanza, tuweze kujua kwanza kabla ya kufikia hatua ya kwenda kwa waganga, manake kulikuwa kuna sababu nyuma ya kufanya uende kule. Ulikuwa kwenye mazingira gani kabla ambao ulikuwa unaishi?
Nilikuwa napitia maisha magumu. Maisha yalinifanya mpaka niende kwa waganga.
Yalikuwa ni maisha magumu ya aina gani? Yaani ulishindwa kufanya nini, ulikosa nini?
Mimi hapa tulikuwa tunakaa Kisaki milimani huko.
Iko wapi hiyo Kisaki Milimani?
Huko huko milimani.
Mkoa gani?
Morogoro. Nilikuwa naishi na baba na mama. Nilikuwa sisomi. Tulikuwa tunaishi maisha magumu sana.
Kwa nini ulikuwa usomi?
Maisha yalikuwa magumu. Mama na baba walikuwa kipato cha kupata hela walikuwa hawana. Mama na baba walikuwa wanafanya kazi za shamba. Kwa hiyo tunavyokuwa tunavyoishi maisha magumu, akaja mbaba. Kuja mbaba pale. Mama akamwambia kwamba nataka nimuoe binti yenu. Mama na baba wakakubali. Walivyokubali wakanichukua, wakanipeleka hadi kwa yule mwanaume. Kulikuwa hamna ndoa wala nini wala vitu vyovyote. Nikaenda kwa mwanaume, nimekaa naye hivyo hivyo, nimekaa naye. Kukaa naye nikapata mimba. Kupata mimba nikajifungua mtoto, nikazaa mtoto wa kiume. Kuzaa mtoto wa kiume, nimeishiishi naye maisha magumu, ananitesa, ananipiga, anarudi usiku, alikuwa amelewa, akija huko ananuka pombe. Namvumilia kwa sababu mwanaume wangu. Nikapata tena mtoto. Mtoto alipofika miaka 3 akanizalisha tena, nikapata mimba, nikazaa mtoto wa kike. Kuzaa mtoto wa kike tukaishi, mwanaume yule sasa ananipiga, anarudi usiku, muda mwingine yani arudi nyumbani, mateso mateso, nikakaa naye hivyo hivyo. Mwanaume yule siku akaondoka asubuhi. Kuondoka asubuhi akurudi nyumbani. Alipokuwa hajarudi nyumbani, nimevumilia siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka wiki ilivyopita. Na yule mwanaume sikumjua wazazi wake kwamba yani niliolewa tu hivyo hivyo. Nilivyoenda kule kwa yule mwanaume ndio hivyo hivyo mateso nini, akaondoka akaniacha. Alivyoniacha mwenyewe nikakaa nikahangaika hangaika, na nikirudi nyumbani kwa baba na mama wananifukuza. Rudi huko huko nyumbani, sio wenyewe maisha yetu magumu, kaa hangaika na mwanaume wako na watoto wako. Basi mimi nikarudi nyumbani, kurudi nyumbani na watoto wangu tukapata shida, tumepata nao shida. Naenda nafanya kazi ngumu, nabeba matofali, nalima mashamba makubwa, eka na eka. Basi nikakaa nimevumilia, maisha yalikuwa magumu sana, nahangaika na mtoto wangu mgongoni ule mwingine. Basi manake kukaa nasikiaga kwamba utajiri unapatikana kwa waganga. Nikaenda kwa waganga.
Kabla ya kwenda kwa waganga na kurudisha nyuma kidogo, kuna wakati ulisema kwamba wakati ule mwanaume kaja kwenu pale kukuchukua, kwanza ulikuwa na umri gani kipindi kile?
Nilikuwa na miaka 15.
15. Na uliniambia kulikuwa hakuna ndoa. Kwa nini kulikuwa hakuna ndoa?
Yaani walifanya tu juujuu kwa sababu yani sio walikuwa wanataka watu wasijue, sielewi. Manake kama mtu ukitaka kuolewa kuna vyombo unapewa, nguo unapewa. Hapana, mimi sikupewa nguo wala nini, hata vyombo nimeenda tu kwa mwanaume hivyo hivyo nahangaika naye. Basi nilivyoenda kwa mganga, huyo mganga nimeenda hadi pale, nilivyofika na yule
Huyu mganga alikuwa wapi?
alikuwa milimani ndani ndani huko juu. Maanake kule kijijini sana yani. Nilivyoenda kwa huyo mganga, nikamwambia mimi nataka hela, yani niwe tajiri, nisiwe nahangaika na hela na wanangu tupate kula. Yule mganga kaniambiaje, kwa hivyo yani kupata hela kwamba yani kupata hela kwa haraka haraka hapana. Mimi nitakugea dawa ya biashara tu ufanye biashara vidogo dogo. Kwa yule mganga nikamkatalia, hapana, mimi sitaki kuhangaika tena vibiashara vidogo vidogo, nataka nipate yani hela haswa, hiyo hela yani kubwa ambayo inakaa inisaidie mimi na wanangu, niwapeleke shule wasome shule za kubwa kubwa. Basi yule mganga akaniambia kuna mwenzangu kwa mlimani juu, twende. Basi tukachukuana na yule mganga tukaenda hadi kule juu.
Ehe.
Basi nilivyotoka na yule mganga tumeenda, tulivyofika sehemu yule mganga akaniambia simama. Nilivyosimama akaniambia vua nguo, nikavua nguo mbele yake.
Uvue nguo kwa ajili ya nini?
Kwa ajili kwamba tufike kule kwa mganga na nguo zangu vile vile sio vizuri. Nilivyovua zile nguo pale nikavaa kaniki nyeusi. Tukafika hadi kwa yule mganga. Nilipofika kwa yule mganga, yule nilokuja naye akaenda kumwambia mwenzake kwa kilugha ambacho sijakielewa. Wakaongea ongea, yule mwenzake akamwambia sawa, nimekuelewa. Yule mwenzake akaondoka. Sasa nilishindwa kusema kwamba wewe unaenda wapi nilokuja naye. Ila kimoyo nikasema kwa sababu ya shida nitavumilia, nikavumilia. Tulifika pale saa 12:30 ya jioni. Nilipofika hiyo saa 12 ya jioni, mida saa 1:00, yule mganga akasema kwa sababu muda umeenda, unatakiwa nenda kwenye kile chumba ukalale. Mimi nikafika nikaenda nikalala.
Siku ya mganga uliongea naye wewe au kuongea naye?
Basi yule mganga akaniambia, kwanza umekuja hapa unaviweza hivyo vitu ambavyo ndivyokuambia kwa sababu yani ya shida? Nikamwambia naviweza. Mara pili tena akaniambia utaweza? Nitaweza. Mara tatu utaweza? Ndio nitaweza. Basi yule mganga akaniambia kuna chumba pale, nenda kalale. Mimi nikafungua panzia, ilikuwa panzia nyekundu. Nilipofungua ile panzia kulikuwa kuna mkeka tu. Nikalala, nikajiegesha tuseme. Manake
Yule mwingine yuko wapi hapo ambaye ulienda naye?
alikuwa ashaondoka, akaniacha. Sasa ile sehemu yani ambacho chumba kilikuwa tu kidogo dogo tu, kuna panzia tu. Basi mimi kwa uoga wangu, kwa sababu na mimi mtoto wa kike nimeenda peke yangu, nikalala. Kulala usingizi ni hauji. Nikakaa, nimekaa, nimekaa. Baadaye mida ya saa, yani usiku ambao umeenda, yani mida ya saa 6 yani naelekea saa 7, nikaona mwanga mbele yangu unakuja. Sasa najiuliza ule mwanga wa nini? Mara nikaona lijitu yani ambalo yani kubwa limeshuka pale chini linaelea juu. Namtazama hivi kwa makini, yani sura yake imegeukia huku nyuma. Kuanzia hapa kifuani kote kuna niangalia mimi. Na mikono na miguu, ile miguu yake inaangalia nayo kwa nyuma, yani ambalo linatisha. Umbile lake pale sehemu za asili, yani manyoya si manyoya, miba sio miba, ile kwa uoga wangu ni yani huku natetemeka, nilikuwa nasema ni kufa ndo huku, yani kama utajiri huu kimoyo moyo. Lile jitu likanisogelea,
Akusogelea?
akanisogelea, yani lilikuwa linanipapasa papasa. Mara nikaona ulimi ukatoka huku nyuma, maana yake sura lake lipo huku nyuma. Kwa hiyo chogo tuseme, yani ana chogo ambalo linaniangalia mimi, likatoa ile ulimi akaanza kunipapasa papasa kwenye mabega, ile kunipapasa papasa kwenye mabega, nikaona chance hapa hapa, nikaondoka nikakimbia hadi nje. Kukimbia hadi nje, nilipofika nje nikaona vitu ambavyo yani ndio vinatisha. Yani mafungu ya moto yani yanaelea elea juu.
Kwa uoga wangu napiga kelele, napiga kelele, mara nikadondoka chini. Kudondoka chini nashtuka, maana nilikuwa kama nimezimia. Ile kushtuka nikajiona nipo nje, yani kwa ile nyumba, yani nimekimbia kukimbia kote lakini hakukusaidia kitu, nikajiona pale nipo nje.
Nje ya nyumba ipi?
Hiyo ya kwa mganga hapo. Mara nikamwona yule babu akaja, akanambia ingia humo ndani. Yani nilishindwa hata kumwambia niingie ndani kivipi, yani nilikuwa natetemeka. Basi kwa uoga wangu nikaingia hadi mule ndani. Yani nilivyoingia ndani kile kile chumba, lakini yani nikakuta vitu ambavyo ni vinatisha zaidi, nikakuta ile jitu ambalo lilonifuata yule usiku ule. Yani wapo wengi, yani wanakaa, yani hawaeleweki eleweki, wamechafuka nywele chafu chafu, yani ambao yani wanatisha, yani mpaka kusema ni yani ile kuongea ile natetemeka, yani haja ndogo hapo hapo ilinitoka.